La Pasaka yanazidi kusonga mbele, yanazidi kuendelea, yanazidi kuwa matamu, yanazidi kuwa mazuri zaidi kiasi ambacho mpaka mimi naona kwamba tamasha hili lina utofauti sana na utofauti wake ni mkubwa sana. Kwanza tuna vitu vingi ambavyo vinaenda kutokea katika tamasha la Pasaka. Kwanza eneo tunaenda kufanyia, eneo la Kijitonyama pale TTCL ni eneo tofauti ambayo tuje kufanyia. Huu ni utofauti mmoja wapo mkubwa. Utofauti mwingine mkubwa katika tamasha la Pasaka ni kwamba waimbaji wote wataimbia live, hawatapiga ule mshindo nyuma kwamba anaweka CD anarukaruka. Kila mwimbaji atapiga live. Yaani tunataka tusikie sauti ya mwimbaji, isiyekaa kule studio kule anaongea vyombo vinginevyo kwa ajili ya kunogeza nogesha, lakini sisi lengo letu tunataka tuhakikishe kwamba wanapiga live, tunasikia sauti ya mtu, sauti yake ni besi, yaani kila ina sauti tutasikia, kuhakikisha kwamba tuuwezo mkubwa wa waimbaji wetu Tanzania tuweze kuona na kuelewa kwamba hawa wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni tofauti kubwa, na tofauti nyingine kubwa ni kwamba kuna waimbaji ambao tumewaongeza ambao pia hakuna Mtanzania ambaye ameshai kuwaona, ndio kwa mara ya kwanza wanakanyaga katika ardhi ya Tanzania. Siku hiyo tarehe 21 pale katika viwanja vya TTCL Kijitonyama, naweza nikasema kwamba Watanzania msikose, wakazi wa Dar es Salaam mjiandae kulipata tamasha kubwa, tamasha zuri, tamasha la Pasaka.
Inaendelea kuelekezwa na mwenyekiti wa kamati yetu ya maandalizi ya tamasha la Pasaka. Usalama ndio eneo muhimu sana ambao watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, tunaenda pale tunakuta mazingira gani? Sisi bado tuna ushirikiano mkubwa sana na jeshi la polisi, na kila mkoa ambao tutaenda tunahakikisha jeshi la polisi ndio sehemu kubwa, ndio wenyeji wetu wakubwa kwa ajili ya kutupokea sisi. Usalama tunawahakikishia kama ilivyo miaka yote kwamba upo kwa asilimia zote. Kwa hiyo mtu, wewe, mali zako, familia, ukija pale hakikisha moja kwa moja kabisa unakuja sehemu ambayo ni salama.